Iwe kwenu. Naomba tuketi. Watu mbalimbali wameweka nia za kumshukuru Mungu. Eunice Lucas anamshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka salama kwa familia yake na kuomba ulinzi wa Mungu kwa mwaka 2023. Jacqueline Isaac anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Amina Maoko ameweka nia maalum. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka na neema alizomjalia katika mwaka 2022. Anaomba ulinzi wa Mama Bikira Maria na baraka zaidi na mafanikio kwa mwaka ujao. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka alizowajalia kifamilia na afya njema na ulinzi dhidi ya mwovu shetani. Familia Lucas Yarama inamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizowajalia katika mwaka huu na wanaomba baraka zaidi kwa mwaka wa 2023. Familia Theresia Christopher inamshukuru Mungu kwa neema na baraka Mungu alizowajalia katika mwaka huu na wanaomba baraka zaidi kwa mwaka ujao. Joyce Kaonga anamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wa mwaka mzima na anaomba baraka zaidi kwa mwaka 2023. Kamati tendaji ya parokia inamshukuru Mungu kwa utume wa Baba Vivian aliyeadhimisha miaka 20 ya upadre. Wanamwomba Mungu Mwenyezi amjalie afya roho na mwili na ulinzi katika utume wake. Beatus Masawe anamshukuru Mungu kwa kumwongoza katika safari na kurudi salama. Kumshukuru Mungu kwa vijana wa familia kuhitimu vizuri masomo yao. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwaongoza katika hatua zinazofuata. Imeombwa na Beatus Masawe. Vile vile familia ya Beatus Masawe inamshukuru Mungu kwa kuilinda familia na kuikinga na kwa kila baya katika mwaka 2022, na wanamwomba mwongozo ili kuanza mwaka mpya vizuri. Familia Nolasco Kipanda inamshukuru Mungu kwa mema yote aliyojalia kifamilia na wanaomba baraka kwa mwaka 2023. Kumshukuru Mungu kwa uponyaji unaoendelea kwa baba yao Martin Masako na kuomba ulinzi wa mwili na roho na afya njema. Familia Ephraim Mtuya inamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake Mungu katika mwaka huu walizoziona na kuzipokea na wanaomba baraka zaidi kwa mwaka 2023. Familia Mwanga inamshukuru Mungu kwa baraka Mungu alizojalia katika mwaka huu na ulinzi zaidi wanaomba kwa mwaka 2023. Familia Chelina Kilumbi wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na mema yote aliyowajalia kifamilia. Familia ya Karis Lamek inamshukuru Mungu kwa maajabu ya Mungu yaliyotendeka katika maisha yao katika mwaka huu na wanaomba zaidi baraka katika mwaka mpya. Rosa Alois anamshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu aliyowatendea na wanamwomba Mungu aendelee kuweka mkono wake wa baraka katika familia yake mwaka ujao. Vile vile Rosa Alois anamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto na kuomba ulinzi wa Mama Bikira Maria katika masomo na kazi zao. Mariana Giraita anamshukuru Mungu kwa baraka alizowajalia kifamilia katika mwaka huu na wanaomba ulinzi na mafanikio zaidi katika mwaka 2023. Wapendwa ndugu zangu, tuko usiku katika nyumba ya Mungu tukiadhimisha misa hii takatifu ya shukrani. Basi Mungu alivyomkarimu amemleta mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kati yetu katika parokia yetu ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu. Tumkaribishe kwa makofi na vigelegele. Ni baraka ya pekee tunaye Baba Askofu tunapoaga mwaka na tunapokaribisha mwaka mpya. Nawaalikeni kila mmoja wenu kushiriki kamilifu katika misa takatifu. Tumshukuru Mungu na ari ya kumshukuru Mungu na kumpenda Mungu na Yesu wa Ekaristi. Basi tuendelee.
Sasa kwa niaba ya ninyi nyote na mimi binafsi nimwombe Baba Askofu Stefano Musomba atuongozee ibada ya misa takatifu. Karibu.
Tunamshukuru vile vile Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa namna ya pekee zawadi ya mtumishi wake Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, na katika misa hii tumkabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwake mbinguni. Na sasa tusimame tuendelee na misa yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na sasa tusikilize somo lenyewe.
Somo katika kitabu cha Isaya. Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe utanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Mungu ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Neno la Bwana.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu. Neno jema
Utangulizi wa somo la pili, Mtume Paulo anatukumbusha kuimarisha imani yetu, maana katika imani ndipo tunapoweza kushinda mateso na taabu. Tunaalikwa kusimama imara, kuwapenda watu wote na kuwa watu wa shukrani, maana katika hayo tunafanywa wakamilifu. Na sasa tusikilize somo lenyewe.
Somo katika waraka wa kwanza kwa Wathesalonike. Kwa sababu hiyo, ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu katika msiba na dhiki yenu yote, kwa imani yenu, kwa kuwa sasa twaishi, ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Maana ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha ile yote tunayoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu, usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Luka. Utukufu kwako. Yesu alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapo wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, ni kwa wema wake ndio maana tuko hapa kumshukuru, na tunaona wazo kuu katika usiku huu tunapomalizia mwaka huu ni shukurani. Na kama Wakristo tumeona shukurani hii tuitoe katika sala kuu, na sala kuu ambayo tunaitolea kwa Mwenyezi Mungu ni adhimisho la Ekaristi Takatifu katika misa takatifu. Adhimisho la Ekaristi Takatifu ni misa kuu, ni sala kuu, na sala kuu hii Ekaristi yenyewe ni shukrani, na ndio maana tunaona ni jambo jema. Kwa wazo kuu ni shukrani. Neno linaonekana kama dogo, lakini ni zito sana na ni la maana sana katika maisha yetu. Tunaona watoto inabidi wawashukuru wazazi kwa kuwaleta duniani, kuwazaa, kuwalea, kwa sadaka mbalimbali walizotoa kwa ajili ya maendeleo yao. Na sisi hapa tunakusanyika, tunatoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ametuumba, ametulinda, ametupa afya njema, ametupa familia, ametupa marafiki, ametupa majirani, ametupa Wakristo wenzetu tunapokutanika hapa. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kumshukuru. Tunamshukuru Mungu vile vile kwa yote anayotujalia katika maisha yetu na uhai wetu tulio nao, kwa sababu sisi wenyewe tunatoka kwake, na ndio maana tunamshukuru. Masomo yetu ya leo tumeyasikia vizuri sana, yote yanaelekea huko shukrani, na yanamuonyesha Mungu mkuu huyu. Tumshukuru huyu ambaye ni muumba na ni mkuu. Hasa somo la kwanza anasema paza sauti, piga kelele, kwa maana mfalme wa Israeli ni mkuu kati yako. Na mfalme huyu ni Yesu, ni Mungu mwenyewe ambaye yuko kati yako, Imanueli, ambaye anakaa na wewe katika maisha yako kila unapotembea, ukiwa barabarani, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kazini, ukiwa kwenye siasa, ukiwa sehemu yoyote ile, uko na Mungu, yuko na wewe. Na wakati mwingine tunaangalia siku hii tunapomalizia mwaka huu, wengine tunaweza kusema kama tulikosokoswa na ajali, gari langu litaka kuanguka. Na wakati fulani unaweza ukajivuna ukasema kwamba nisingekuwa nimevaa mkanda ningekufa.
Ningeanguka, ningeenda huko. Lakini unasahau kwamba hata mkanda huo unaweza kukunyonga. Na kwa sababu hiyo usiseme nisingekuwa hivi, nisingekuwa nimefanya 1 2 3, ni kwa sababu ya kufanya hivi ndio maana nimepona. Ila Mungu ameniokoa. Tunasahau hicho. Ameniokoa katika hili, katika ajali hii na katika janga hili kubwa. Tumepitia majanga mengi, kuna corona, kuna vyote hivyo, lakini tupo hivi tulivyo. Tunashindwa kumshukuru Mungu wakati mwingine. Injili ya leo inatuonyesha namna wanadamu tulivyo. Unapopata kitu ulichoomba kwa muda mrefu, unakipata hiki na umeweka malengo mengi tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini unasahau kwa sababu ni mzima. Yesu anapita katikati ya Galilaya, anaelekea Yerusalemu, Galilaya na Samaria. Hawa jamaa hawa wa Samaria wa Galilaya ni Wayahudi hawa, ambao vile vile ukienda Yudea ni Wayahudi hawa, hawapo katika uhusiano mzuri, kwa sababu hawa ni mchanganyiko mkubwa, na kwa sababu hiyo si Wayahudi vizuri, na hivi ni maadui. Yesu anapita hapo, anataka kuelekea Yerusalemu, na Yerusalemu kwa ajili ya kumalizia yaliyomleta hapa duniani, utume wake hapa, kutangaza habari njema unaoishia msalabani. Kwa anaenda Yerusalemu yakampate hayo, ndio safari yake inaelekea huko. Anakutana na wakoma hawa 10. Hawa wanapeleka sala yao kwa Yesu. Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Kwa nini turehemu? Kwa sababu kwanza wametengwa, wapo mbali na familia zao kwanza, ambao ni kitu kinachoumiza sana, kwa mbali na familia, mbali na jamii, kwa sababu ya ukoma walio nao, na wameonekana kama hawana maana. Sasa hawa watu hawa wanaona wapeleke sala hii kwa Yesu. Kwa nini wanapeleka huko? Wanayo matumaini na makubwa kutoka kwake. Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Na Yesu anawaambia neno, sentensi moja tu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wanaenda wakiwa njiani wamepona. Kwa hiyo majuto, mateso waliokuwa nayo yanageuka kuwa furaha, lakini wanaendelea na safari, hawajageuka. Kasoro mmoja huyu anageuka nyuma, anaona umuhimu, anageuka, anamwendea Yesu kutoa shukrani kwake. Na katika kutoa shukrani kwake huko anapewa mengi zaidi ya kimwili. Ukoma haupo tena, vidole viko safi, mdomo uko vizuri, kila kiungo kiko vizuri, lakini kiroho vile vile sasa anapona zaidi. Na ndio maana tunapoangalia haya, tunaangalia umuhimu wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kushukuru kuna umuhimu gani katika maisha yetu? Na pengine hatushukuru, na ndio maana hatutambui hata uwepo wa Mungu katika maisha yetu, na pengine ndio maana tunatangatanga kwa sababu tunashindwa kushukuru. Umuhimu wa kwanza kumshukuru Mungu, shukrani inafanya tumtukuze Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ni mkuu kati yetu. Na katika kumtukuza Mungu huyu tunaangalia viumbe vilivyoumbwa naye. Hivi viumbe hivi haviwezi vikachukua nafasi ya Mungu. Tunapoviangalia hivi viumbe haviwezi vikachukua nafasi ya Mungu, na tunaona kwamba yupo aliyeviumba na ndiyo mkuu, na huyu anastahili sifa na utukufu. Shukrani inatusaidia tuweze kumtukuza huyu. Na tunapomtukuza Mungu inatusaidia Kutambua sisi ni nani. Na kwa sababu hiyo inatutahadharisha vile vile kwamba tusije tukajitukuza wenyewe, na inatufanya tuwe wanyenyekevu, kwamba kila mara tulipo mwenye kushukuriwa na kutukuzwa ni Mungu peke yake. Sisi ni viumbe ambao tumeumbwa naye na tulivyo navyo ni vyake. Kwa sababu hiyo shukurani inatusaidia hiyo. Lakini si hilo tu. Kila mara wakati mwingine katika maisha yetu tunatembea kibinadamu, tunayo macho, tunaona vyote, lakini macho ya kiroho tunakuwa vipofu. Hatumuoni Mungu, hatuoni matendo yake, hatuoni yale yanayotendeka katika maisha yetu na yeye mwenyewe katika neema zake. Na ndio maana shukrani inatusaidia tumuone Mungu katika maisha yetu. Tukiwa tunasherehekea Christmas, Noeli, umwilisho wa Mungu, Mungu kujifanya mwanadamu kukaa kati yetu, yupo nasi, na bila kumshukuru, kutambua kwamba yupo, tukiwa katika upofu huo, tuko katika giza. Na tunajua kwamba katika maisha yetu mara nyingi tunatengeneza magiza wakati mwingine sisi wenyewe, na giza hili linafanya tusielewe tunakoelekea, na giza lingine linatufanya tujidai kwamba tunafahamu kila kitu na tuwe na watu wa kiburi, kumbe hatujui chochote. Na kwa sababu hiyo shukrani kwa Mungu inatufanya tuwe na macho ya kiroho yenye kumuona katika maisha yetu. Tutambue kila tendo tunalolifanya katika maisha yetu, Mungu yuko nasi, anatuongoza, hata kuwashauri wenzetu, kuwakemea wenzetu, kulea watoto wetu, Mungu yuko nasi. Na kazi tunayoifanya hiyo tunaifanya kama watumishi wake, anatuelekeza yeye. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kupiga magoti kumshukuru, kwa sababu anafanya yote haya. Na hii shukrani inatufanya tuwe na macho ya kiroho, tuone matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Na tunapoona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, hatuna haja ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Tunajua kwamba yupo nasi, yupo hapa tulipo, hapatikani sehemu fulani, hapatikani kwenye familia ya mtu fulani. Na tukiwa tunafanya hivyo, tunamtengeneza kama sanamu, au tunatengeneza kama kitu ambacho tunakiweka mfukoni, au kama maji ambayo tunaweka kwenye chupa zetu, na tunafikiri kwamba ndio Mungu. Lakini Mungu yuko na sisi hapa. Kama kila siku tunazo sala za shukrani, za sifa, za kuabudu, za kutubu, yupo na sisi hapa, na tunamuona Imanueli huyu yuko kati yetu, anatuongoza. Shukrani inatusaidia tuwe na amani. Na amani hii ni amani ya moyoni, ya ndani, ambayo hatuna wasiwasi. Na mtu ambaye hana amani, kiangalia kama umetenda dhambi huna amani. Kama kuna kitu na kificha, huna amani. Kama umetengeneza maadui wako wanakuzunguka, huna amani. Na ndio maana unapoenda kutubu dhambi zako, maneno ya maondoleo anasema huyu Mungu huyu akupe amani, akusamehe kwanza na kukupa amani. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunajikabidhi mikononi mwake. Na tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu, anatuongoza na kutubeba sisi katika shida, katika matatizo mbalimbali kama tulivyosikia katika masomo yetu, anakuwa na sisi. Na sisi tunaangalia binadamu wetu, nafikiri kwamba hayupo nasi. Mimi tu. Angalia, nimefiwa hapa. Leo tena nimefiwa. Kesho tena na tatizo hili, Mungu anipendi.
Kumbe angeondoka wewe na wewe mwenyewe ungeshaondoka. Mungu yuko nasi, na kwa sababu hiyo shukrani inatufanya tujitoe kwake bila kujibakiza, na yeye mwenyewe ndiye atuongoze katika maisha yetu. Kwa shukrani inatusaidia tuwe na amani ya ndani, inatusaidia tujute dhambi zetu, tuwe na amani hiyo, inatusaidia kuwapenda wengine, inatusaidia tuondoe uadui, inatusaidia tusiwe ni watu wa tamaa mbaya, tusiwe na husuda. Na kwa sababu hiyo tuwaone wenzetu ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo tuwapende na kuwaheshimu na kuwaombea wafanye mema na wafanikiwe katika maisha yetu. Hiyo ni shukrani, inatupa amani. Lakini shukrani vile vile tunapomshukuru Mungu, shukrani hii inatuvuta kwake, inatuvuta kwake, tunakuwa karibu naye na tunatambua kwamba amefanya makubwa hayo. Kama mkoma huyu Msamaria aliyaona hayo, wenzake wanaendelea na safari, endeleeni tu, lakini mimi narudi kwanza kumshukuru Mungu. Inamvuta yeye aweze kumwelekea Mungu. Shukurani inatusaidia sisi kumwelekea Mungu. Lakini shukurani vile vile inatusaidia sisi kuongeza imani yetu, si vionjo vyetu tulivyo navyo. Katika maisha yetu kama binadamu tunajua kwamba tuna mahitaji makuu matatu. Hitaji la kwanza ni hitaji la kimwili. Unabidi ule, kama hujala huwezi ukafanya chochote. Unabidi kula. Kama unaumwa unahitaji tiba. Kama umechoka unahitaji kupumzika. Na ili kudumisha afya yako lazima ufanye mazoezi. Ni hitaji hilo la kimwili. Lakini tuna mahitaji mengine, hitaji la kisaikolojia. Tunahitaji kupendwa, tunahitaji kupenda. Tunahitaji kusikilizwa na tunahitaji kusikiliza. Ni hitaji hilo, na tunaliona katika maisha yetu ya familia. Katika hitaji letu hilo tunaliona katika maisha ya familia. Na ndio maana leo hii tunapomaliza mwaka huu wa 2022, tunapomshukuru Mungu, shukrani inatusaidia vile vile katika tathmini ya maisha yetu. Tathmini hii inatusaidia mimi niko wapi? Niko upande gani mimi? Niko upande wa Mungu, kwa shetani? Nijijue nimetoka wapi, nipo wapi, naelekea wapi, ili ninapoingia katika mwaka mpya niwe na dira, nijue ninakoelekea. Kama Mkristo Mkatoliki ninao wajibu huu na huu na huu na huu na huu. Katika mwaka mzima huu nimefanya nini mimi? Na nilikotoka nimetoka wapi mimi? Angalia wakati huo ninaanza kubatizwa na leo nilivyolegea kiasi kwamba nashindwa kuelewa hata imani yangu sasa, kwamba mimi ni Mkatoliki au si Mkatoliki. Na sasa narahisisha tu mambo. Unajua katika maisha yetu tunaangalia katika malezi kwenye familia zetu hizo. Kwenye familia zetu tunavyolea watoto wetu, tunalea na wakati mwingine tunawaacha wenyewe wajilee. Binti huyu wewe endelea tu. Na ndio maana tunajua kabisa kwamba haya jamani, hivi tunaposema mchumba, kila mtu anaweza kama mchumba. Nini tunachokiona leo hii? Tunaona katika maisha ya leo watoto wetu wanavyoitana mchumba mchumba. Tazama, tazama baba na mama, nimevalishwa pete. Na mwingine tena hivyo na hivyo na hivyo. Nani amekuvalisha pete? Hamjui. Kwa sababu hatupo karibu na hawa watoto hao, na kwa sababu hatujajua maendeleo yao kiroho, Hatujajua wanavyoishi, marafiki zao ni nani, pengine wavuta bangi, pengine ni walevi, pengine ni washirikina, hatujui, tupo tu. Na ndio maana anaposema nina mchumba, hatujui hata anaweza uchumba huo ni jina takatifu hiyo. Sasa anaweza. Mara nyingi tunarahisisha, tunasema kwamba si Mungu ni yule yule. Hili ndio Mungu ni yule yule. Huwa tunasema hivi, Mungu ni yule yule. Kwa hiyo we nenda tu, Mungu ni yule yule. Tunachotaka tu, ana gari, ana pesa. Mwanangu, ulivyo wewe ni mzuri sana, unahitaji kuendesha gari. Ana gari, atakununulia. Tunaangalia mambo hayo ambayo yanapelekea yani tuseme udhaifu wa ndoa za leo. Tunaangalia mambo ya nje mno. Na ndio maana sasa kwamba tunajitathmini kuangalia imani yetu iko wapi, sasa imekuwa au imefanya nini. Kumwangalia, ninaposema kwamba mimi ni Mkatoliki ninamaanisha nini? Kama mimi nasema kwamba Mungu ni mmoja, kwa mimi kuna mwingine ni Mruteri, kwa mwingine ni Muislamu, na mwingine ni Mwanglikana, kwa nini? Kama Mungu ni mmoja, sio? Kuna kitu ambacho kinanifanya niwe wa pekee kama Mkatoliki. Ninajua imani yangu. Hivi naposema kwamba we mtoto we nakupeleka ukabatizwe, ninaenda kumbatiza mtoto huyu, naelewa ninachokifanya au nafuata mkumbo, mazoea tu kwamba inabidi abatizwe? Nitamlea katika imani. Na hiyo tatizo ndio lililopo leo, na hili linatutesa katika maisha yetu. Tunaangalia katika jamii yetu hii, jamii hii ambayo na sisi tuko sehemu ya jamii yenyewe. Tunaangalia mambo ya ajabu yanayotendeka huko. Tunaangalia leo hakuna ulinzi wa mtoto. Leo mpaka leo kunakuwa na propaganda zinazotolewa, jamani tulinde watoto. Lakini wazazi ambao mmemzaa mtoto huyo hamna habari. Mmepeleka wapi? Mnajua kabisa kwamba hii ni zawadi hii, na mshukuru Mungu kupata zawadi ya mtoto huyu, lakini hamlei. Na tena mara yake mnampa mfano mibaya au mnamkwaza katika maisha yake. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba katika malezi haya na katika udhaifu huo, ndio maana tuna mishoga mingi sana katika dunia ya leo, tena katika jamii yetu. Mishoga inasagazagaa tu na majina mengi yanatajwa huko. Na tunaona propaganda zinazotokea nje yetu zinakuja huku, zinaingia tu, zinajipenya. Mwisho tunaanza kusema kwamba haya, aolewe na huyu mwanaume, huyu aolewe na huyu, lakini ndio lengo la Mungu. Sakramenti zetu zile tunazikuza vipi? Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya sakramenti hizi, tunazitumia inavyotakiwa. Kitubio tunaungama. Hiyo sakramenti ya ndoa naichezea, ninaweka kama CV tu, kwamba na mimi wahesabu kwamba niliolewa na nilioa. Ninapofanya mafundisho haya na wanapotoa mafundisho haya, wanatoa kwa dhati ili uelewe wewe na uweze kuishi vizuri. Je, nayapokea vizuri? Na ndio maana tunaangalia yote. Si mara ya kwanza kuadhimisha misa ya shukrani kwa ajili ya Mungu kutulinda mwaka mzima. Si mara ya kwanza. Lakini sasa kinachotakiwa ambacho inabidi kiwe kipya kwetu, nimepiga hatua gani mimi katika maisha yangu ya Ukristo, katika imani yangu mimi? Ninatembea tu. Ndio maana tunasema kwamba naangalia, nakuja kanisani, najua kwamba naenda kumwabudu Mungu, ni imani yangu. Kwa hiyo mahali pa kumwabudu Mungu ni patakatifu. Na mahali hapa ambapo ni patakatifu, nahitaji kuwa katika hali nzuri, nimejiandaa vizuri, nimevaa vizuri, na nimejiandaa, nimesoma, nimeangalia masomo hayo na kila kitu, nimejiandaa vizuri. Sijaenda kwa ajili ya show.
Kwamba wanione nimevaa vizuri, angalia kisuruali changu, angalia kisiketi changu, angalia kwamba naenda mbele ya Mungu, naenda kumwomba Mungu. Na ndio maana kwamba safari hii na niangaliaje hiyo, na ndio maana nasema kwamba tunaangalia sakramenti adhimisho la Ekaristi Takatifu, misa takatifu. Na iangaliaje mimi misa takatifu hiyo nayo sali, naenda kumpokea Yesu, najua kwamba ni Yesu kweli. Kama kweli ni mtu wa kupekua dhamiri, ni mtu wa kutoa shukrani kwa Mungu, haya yote yataamka, haya yote utayaona katika maisha yako. Na ndio maana nasema kwamba shukrani inakuza imani. Huyu mkoma Msamaria alipopiga magoti mbele ya Yesu, Yesu alisema imani yako imekuponya, si kwamba nimehudhuria. Na ndio maana leo hii tunaweza tukadanganya, tunafikiri kwamba nikiwa na cheti cha ubatizo, kwa hiyo nikiwa kokote kule mimi ni Mkristo. Sawa, jina lako ni Mkristo, lakini maisha yako ni Mkristo? Tunaishi maisha ya kipagani wakati mwingine, wakati tunajua Mungu yupo, tunaelewa mafundisho yote, lakini tunaishi hivi. Na ndio maana leo hii tunaongelea tena kwamba jamaa, tuinjilike, tupate injili tena upya kwa kina zaidi, tutambue zaidi injili hii na tujue ni habari njema kwetu. Na ndio maana katika kumshukuru Mungu ndio hiyo, tuangalie mwaka mzima huu. Na unaweza ukashangaa kati yetu vingine hatujatoa hata zaka, na Mungu anatujalia Zaka ni fungu la 10 la mapato yangu. Je, mimi ninafanyeje katika kulitegemeza kanisa langu Katoliki, katika kutegemeza uinjilishaji? Na tunajua kabisa kwamba shukrani inaendana na sadaka. Tumezaliwa, tunaadhimisha siku za kuzaliwa kila siku. Lakini tunapoadhimisha siku ya kuzaliwa tunafanya nini? Tunamshukuru Mungu. Shukrani yetu ni ipi? Sadaka yetu ni ipi ninayotoa hii katika maisha? Nimefunga ndoa yangu, nimeishi miaka 10, nimewasha miaka, namshukuru Mungu, nashukuru Mungu, sadaka yangu ni ipi? Yote hivi. Na tunapoelekea kumaliza mwaka huu, tutathmini vile vile, nimekuwa mwaminifu katika imani yangu, kwamba kila wakati mimi ni Mkatoliki, au leo hii niko sehemu nyingine, leo hii ni Mkatoliki, leo hii najificha hivi. Nikishindwa huko ndio nafikiri kwamba mimi ni Mkatoliki. Na tunajua kabisa kwamba mtu ambaye anaenda kwenye dini zingine, madhehebu mengine, anaenda huko, anaporudi lazima afanye mafundisho ila akiri imani, apate mafundisho, kwa sababu tayari amejichanganya. Na akiri imani, akubali sasa kwamba mimi imani yangu ni hii, ambayo tunakiri kila wakati. Sisi tumefanya nini? Haya yote ni ya tathmini tunapomaliza mwaka huu. Lakini tunaangalia upande mwingine, Mungu amenisaidia nini katika familia yangu, katika maisha yangu? Nimeumwa, kama nilivyosema kwamba nimekoswa na ajali, nimepata mambo mengi sana ambayo Mungu ameninusuru. Lakini sasa mimi nimefanya nini kwake zaidi ya kurudisha shukrani? Nimemshukuru. Kwa tathmini hii itatusaidia kwamba tunatembea tulikotoka, sisi ni nani, na tulipo, je, tuna utambulisho ule ule? Na tunakoelekea, tunaelekea katika njia sahihi au tumepotea? Tumsifu Yesu Kristo. Naona watu sasa macho yanakuwa madogo bado. Si mpaka saa 6 jamani. Naona watu sasa, watu wengine wanaanza kuvua samaki. Unajua unapovua samaki kuna kijamaa kile ukiweka chambo unaweka kile ambacho kitakujulisha kwamba samaki anakula chambo. Kwa hiyo kile kinafanya hivi. Sasa watu wako hivi.
Sasa mbona tumeshatengeneza mito humo ndani, hamna mito. Kwa hiyo bado mwaka mpya, sio? Na kwa sababu hiyo tukazane. Na ndio maana sasa kama sasa tuingie ndani mwetu. Mtakatifu Agustino anatuambia wazi wazi, ingia mwako utakutana na Mungu. Atakwambia wewe ni nani, na mwalimu wako wa ndani anakufundisha we nani. Atakwambia we mbinafsi wewe. Uwe tayari kupokea ukweli huu, utapona. Kwa sababu utajua kabisa mimi nimeambiwa ni mbinafsi ndani humu, kwa hiyo inabidi nikomeshe ubinafsi wangu. Mimi ni mchoyo, nina kiburi, nina majivuno, sina habari na familia, sina uaminifu, ninachanganya watu, ni mbea. Yote haya anatuambia, anaongea na sisi, ingia mwako, ingia, usikimbie homa hizo ambazo zimeleta makovu ndani mwako. Pokea na sasa shughulikia makovu haya yaondoke, ili uishi navyokupasa. Mungu huyu ambaye yuko ndani mwako kama mwalimu wako anakuambia njia unayopita ni nzuri, anakupa matumaini. Mungu aliye ndani mwako kama mwalimu wako anakufundisha njia nzuri ya kuweza kukutana wapi? Amewekwa na nani ukuhani huo? Hatujai kujiuliza. Wangapi wamenunua mafuta? Wengi tu humo ndani. Wakatoliki tuna mafuta ya aina tatu tu. Mafuta ya kwanza jamaa tunayafahamu. Eti utoto mtakatifu, mafuta ya kwanza yanaitwaje? Mafuta? Mbona mnaogopa? Mafuta? Mafuta matakatifu ya Krisma. Ya pili, mafuta ya katekumeni. Na ya tatu, mafuta ya wagonjwa. Haya mafuta ya aina tatu Wakatoliki tunayo. Tena haya yote yanabarikiwa siku ya Alhamisi Kuu, na Krisma inawekwa wakfu. Na hayo mnayonunua yanatoka wapi? Kuna wengine wamepeleka nywele zao za utosini. Niona tangazo lilikuwa Alhamisi, ni kulia na adui. Leteni kucha zenu, leteni nywele za utosini. Unaenda kufanyia nini hizo? Enyi Wakatoliki ninyi ambao ni Wakatoliki mna mafundisho, mnaenda kupeleka kucha na mnanunua mafuta, Mnajipaka, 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 familia nzima kachupa kamoja ka 100,000, Mnajipaka, mnajipaka, mko vile vile. Kama mko weusi mnakuwa weusi zaidi. Mnakuwa weusi zaidi kama mkaa sasa. Matokeo yake sasa mnajishangaa hiyo wenyewe. Naenda kununua tena 200,000 tena ya mbili tena. Mnapaka, mnapaka hivi hivi. Na leso zenu hizo zina picha za watu. Na wengine wanachora mipicha ya watu hao kwenye mwili, anasema tattoo. Mimi ninachora picha hii hata kupeleka mbinguni. Mkatoliki wangu, kazana, tambua imani yako, ishi ukatoliki wako, mpokee Yesu katika Ekaristi Takatifu. Sema, Yesu nakupokea leo, nisaidie 1, 2, 3. Mmepata kanisa la kuabudu hapa. Siku nyingine unaona kabisa nimezidiwa huko, baada ya kwenda siku kwa ni kurukaruka, ningoje jibwage pale. Yesu wewe, leo hii napitia wakati mgumu sana, 1, 2, 3 katika familia yangu. Utasaidiwa. Lakini huko ambako saa hizi tena kuna joto kali, Mmesweti mtu wa watu, mmesweti, unamtafuta nabii. Wakati katika ubatizo wako na kipaimara chako wewe ni nabii, kuhani na mfalme. Tunaanza kuabudu watu. Tuangalie hilo tunakoelekea. Mbunge mmoja aliwahi kusema kwamba inaonekana Tanzania sasa magonjwa ya akili yanaanza kutunyemelea. Afya ya akili imekuwa ndogo. Yeye unajua kabisa nadanganyika hapa, lakini bado naenda.
Na hata sema kwamba naenda kutoa sadaka, natoa sadaka shilingi 50 hapa kanisa Katoliki. Yaani kwa kuhani 100,000 kumuona kwanza, 100,000 Kumuona tu 100,000. Alafu kuna sadaka ya kujimaliza. Kuna jamaa mmoja alitoa sadaka ya kujimaliza, akafika hapo nje anaanza kupiga, halo, naomba mnisaidie, naomba mnitumie nauli. Leo kulikuwa na sadaka ya kujimaliza. Tunajimaliza. Mtoleeni Mungu sadaka yenu. Iwekee nia yako ili upate baraka. Usihesabu vitu, hesabu baraka za Mungu katika maisha yako. Kwa sababu hiyo tuangalie haya, tusijisahau. Mungu ni mwema sana, Mungu anatupenda sana, Mungu yuko karibu na sisi, lakini tunamkimbia Mungu. Kama tunaanza kupeleka kucha, hiyo kwamba ni uganga wa kienyeji huu. Na kama tumefikia kwenye uganga wa kienyeji tunaanza kuagua, tutachomana visu huko ndani mwetu. Unasema kwenye ulimwengu wa kiroho nimemuona baba yako anakuroga. Utaona unaweza kumchukia baba yako, nataka kumuue. Wewe baba yako amekuzaa, amekukuza mpaka umri wako huo, alafu saizi anakuroga eti. Sehemu nyingine walimzika baba yao mzima mzima kwamba ni mchawi. Nyie watu, haya ndiyo kutathmini tunapomaliza mwaka huu. Tumuombe Mungu atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu makofi na vigelegele. Napenda kutumia fursa ya pekee kwanza kumshukuru Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu ambaye ameadhimisha misa ya kuaga mwaka huu 2022 na kukaribisha mwaka mpya 2023. Ukiangalia ratiba yake tangu Krismasi tarehe 25 hata kabla ya hapo, kila siku wako na matukio wakiwabariki watu katika parokia mbalimbali na vituo mbalimbali vya kiroho, katika shule mbalimbali. Bado uongozi wa jimbo ukatupenda na sisi waamini wote wa parokia hii ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, na wakapanga ratiba kwamba Baba Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba aje kwetu kuadhimisha misa hii takatifu ya shukrani kwa Mungu kwa matukio yote na maajabu yote Mungu aliyotutendea. Tumshukuru Mungu tena kwa uwepo wa Baba Askofu kati yetu. Baba, tunakushukuru. Niseme tu wazi kwamba parokia ziko 147, kupanga ratiba kuja kwetu ni baraka za pekee, na tuendelee kumwombea Baba Askofu Stefano Musomba. Mungu amwinue juu katika utume wake, ampe afya njema ya roho na mwili. Baba Askofu Stefano Musomba, kuna orodha ndefu sana ya watu zaidi ya 25 ambao wamejitolea maisha yao wakati wa Krismasi na siku hizi. Kawaida yetu tunataja majina yao wapate baraka ya Mungu, lakini kwa neno moja niseme kwamba haya yote tunayapokea majitoleo yenu. Tutasoma majitoleo hayo kesho katika misa zote mbili, na misa tatu itakuwa ya watoto, na baadaye kuna hotuba ya shukrani kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri ya parokia. Na washukuru sana wote mliojitolea, na Mungu awabariki, awarudishie maradufu. Makofi matatu kwa waamini waliojitolea. Mungu awabariki. Haya, sasa tutatoa shukrani. Wasimamizi wachangamke kidogo, wachangamke kidogo, kwa sababu dakika 5 tunaingia mwaka mpya. Utakavyochangamka ndio tutakavyotoa mchango huu wa shukrani hapa ndani na kule nje, sehemu tatu. Dakika 5 tumemaliza. Kwa hiyo kama yoyote ameleta bahasha ya zaka, kuna watu walikuja hapa kesha la Noeli walisema waleta bahasha ya zaka wakarudisha. Basi weka kule kwa imani kubwa kwamba Mungu anapokea, tunazipokea. Kwa hiyo tutakuwa na sala maalum wale walioleta bahasha za zaka, ulipo kule nje au hapa mbele utaweka tunapokuja kwa mistari miwili. Kwa hiyo sehemu zote kuna masanduku, ndani ya dakika 5 nadhani tutaweza kumtolea Mungu shukrani ya mwaka huu. Twende, naomba wanakwaya imbeni. Haya basi, sasa sote tusimame. Naomba wanakwaya tuimbe wimbo wa kukaribisha mwaka. Tumshangilie Mungu na makofi na vigelegele tunapoimba wimbo huu, na baadaye uliyekaa naye basi utamtakia heri ya mwaka mpya, sio kuzunguka ulikokaa tu.
Simama, unataka kuimba wimbo mwingine baadaye. Basi maadhimisho yanaendelea sasa. Hatuwezi kusema kesho, leo kuna misa tatu kama kawaida Dominika tayari. Haya basi sasa na ratiba fulani hapa, dakika 10 hivi tutakuwa tumeshamaliza. Tunaanza mwaka mpya na zawadi. Kama tuliomshukuru Mungu, basi zawadi zimeandaliwa kwa Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu, kwa Sister Monica aliyeambatana naye na Joseph Baruti aliyekuwa katibu wa wiwa parokia, sasa yuko na Baba Askofu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kijana wetu yuko na Baba Askofu, baadaye anaweza kuwa hata padre huyu. Basi naomba Baba Mhashamu Baba Askofu ajongee mbele ya altare. Naomba kamati tendaji zima, wale watano, wengine wamesafiri kula Krismasi kwao, wengine wapo. Naomba mje viongozi wote mlioko hapa. Basi kuna zawadi ya Baba Askofu na kumbukumbu ya shirika la Karmeli. Tumshangilie Baba Askofu. Ukitoa tu unasimama pembeni kule ili alileta picha hii kalenda ya shirika yote jongeni hapa mbele, simama. Basi haya ni kumbukumbu ya shirika letu la Karmeli, Baba Mhashamu Baba Askofu. Basi tunakushukuru kwa kupokea zawadi hizo. Aje Sister Monica hapa mbele na Baba Askofu utawapatia zawadi wewe mwenyewe na hao ambao wamekuja nao. Mpe bahasha, mpe Baba Askofu, bahasha, Sister Monica. Joseph Baruti, naomba uje na sister upokee pia kumbukumbu ya shirika la Karmeli. Hao watakatifu wanaoneshwa hapo wako wawili. Baba Kaiza onesha watakatifu hao. Louis na Zeli ni wazazi wa Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu. Wote wazazi wawili, baba na mama, wametangazwa watakatifu. Wametangazwa watakatifu. Theresia Mtoto Yesu ni somo wa parokia yetu. Makofi mengi kwa Baba Jose. Wewe ni kijana, tunakukaribisha parokiani. Ukija Baba Askofu anakuja, kwa hiyo mlete mara kwa mara hapa. Tunakushukuru. Basi kwa upendo kabisa tumeandaa pia zawadi Jugo Media ambao tulikuwa live usiku huu. Usiku huu Baba Peter Kisoki, kama nimetamka jina lako sahihi, Kisoki, Baba Peter. Ndio. Umejipiga mwenyewe picha. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Basi hizi ndizo zawadi Baba Askofu, tunakushukuru. Kama tende tunawashukuru. Basi sasa Baba mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia atatoa hotuba ya shukrani. Hotuba ya shukrani. Tusikilize sasa hotuba ya shukrani, na baada ya hapo matangazo muhimu ya Dominika ya leo, ili nini ambao tutakosa matangazo katika misa za asubuhi, basi tutapewa muhimu tu matangazo muhimu mawili matatu. Baada ya hapo Baba Askofu ataongea nasi maneno machache na atatubariki. Baba, karibu.
Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa Baba Paroko, Paroko msaidizi, watawa, makatekista, viongozi kama tendaji ngazi ya parokia, kanda, jumuiya, vyama vya kitume na waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema Kila wakati. Kwa heshima kubwa nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia kama parokia toka Januari 2022 na kuomba neema na baraka zake kwa mwaka huu mpya wa 2023. Katika kipindi cha Januari mpaka Disemba 2022 tulikuwa na mipango mbalimbali kiroho na kimaendeleo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametubariki, tumeweza kutekeleza mambo mbalimbali tuliyokuwa tumejiwekea, pia na yaliyokuja mbele yetu na hata yale ambayo hatukufanikiwa, tunaamini Mungu analo kusudi lake. Lakini kubwa zaidi ni zawadi ya uhai, afya tuliyobarikiwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wapo wenzetu wengi wamepata vilema, ni wagonjwa, wako majumbani na hospitalini, na wengine wamepoteza maisha, lakini Mungu sisi ametupa neema ya pekee. Basi kwa namna pekee tunyamaze nusu dakika walau kuweza kuwakumbuka wenzetu ambao Mungu ameita mbele ya haki. La milele uwape Bwana. Hivyo neema ya Mungu pekee ndiyo iliyotufanya tuwe hivi tulivyo, maana hakuna cha pekee tulichomfanyia Mwenyezi Mungu mpaka tukapendelewa tuwe katika hali hii. Tuna kila sababu kumrudishia Mungu sifa na utukufu, na tusherekee mwaka 2023. Tusisherekee kwa mazoea, bali tutambue kusudi la Mungu kutujalia uhai. Hivyo kila mmoja tafakari kusudi la Mungu katika maisha yake. Katika kutimiza wajibu wetu hapa parokiani, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya viongozi wetu wa kiroho, kwa namna pekee baba paroko na paroko msaidizi. Tunamwomba Mungu aendelee kuwajalia afya njema ili waendelee kutupatia huduma za kiroho, pia kutimiza matashi mema waliokuwa wamedhamiria kuyafanya kwa maendeleo ya parokia yetu. Naomba nitoe shukrani nyingi kwa Mungu kwa zawadi ya viongozi wa halmashauri kwa umakini wenu katika vikao ambavyo vilifanyika kwa utulivu, amani na kwa ufanisi mkubwa katika kipindi cha mwaka mzima. Pia kwa namna pekee kabisa ni washukuru sana viongozi wa jumuiya, maana jumuiya legevu huzaa parokia legevu na jumuiya makini huzaa parokia makini na imara. Viongozi wa vyama kitume vya lazima au vya kikatiba kama vile UWAKA, WAWATA na VIWAWA, watangaza neno hapa kanisani, wanakwaya na viongozi na walimu wa kwaya, tunashukuru sana. Karismati Katoliki, Utoto Mtakatifu, watumishi wa altare, vikundi mbalimbali vya sala, OCDS, CFC, yani wawili katika Kristo, kamati tendaji mbalimbali, kamati mbalimbali kama vile kamati ya ujenzi, kamati ya mipango ya uchumi na fedha, kamati ya liturujia, walimu wa Sunday School, pia kamati ya uinjilishaji. Tunawashukuru sana kwa utume ambao umeufanya kwa mwaka mzima hapa parokiani. Pamoja na waamini wote kwa kupokea kwa unyenyekevu na kutekeleza na kuyasimamia maelekezo yote mnaopewa na viongozi wa kanisa, hivyo kufanya kazi yetu kuwa rahisi. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana ninyi pamoja na familia zenu na wale wote ambao mnawaongoza. Katika kipindi cha mwaka 2022 mipaka yetu imefinywa baada ya Mtakatifu Simon Stock kuwa parokia. Hivyo kwa sasa halmashauri yetu ya parokia haina kigango. Halmashauri yetu inaundwa na viongozi wa kanda na wenye viti vya vyama vya kitume ngazi ya parokia. Hivyo basi niwaombe viongozi wa kanda na vyama vya kitume mwe mnafanya vikao na kuwasilisha hoja mnazopata katika vikao vyenu kwa halmashauri. Msilete hoja zenu binafsi kwenye vikao vya halmashauri ya parokia. Tunaomba na yale ambayo tunajadili kwenye halmashauri basi yawafikie wanakanda wenu pamoja na vyama vya kitume ambavyo mnaviongoza. Shukrani nyingine ziwaendee wafanyakazi wote wa parokia ambao ni wasaidizi wa karibu wa mapadre, tukianza na makatekista, Watendaji na makarani wa parokia, wafanyakazi katika nyumba ya mapadre na pia wafanyakazi wote wa ukumbi shuleni na wanaotunza mazingira, wote tutakubaliana tunapata huduma nzuri kutoka kwa hao wote ambao ni wasaidizi wa mapadre, na kwa upande wa mazingira wote tunakubaliana kwamba mazingira yetu ni masafi na yanavutia. Kwa niaba ya mapadre na viongozi wa halmashauri ya parokia, naomba sala zenu ili yale tunayoyasimamia yakawe ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mwisho, yamkini katika kutekeleza wajibu wetu sisi kama binadamu, kuna mtu ambaye tulimkosea, tunaomba atusamee na tuanze mwaka mpya na mambo mapya. Baada ya shukrani, baada ya kumshukuru Mungu kwa mwaka 2022 na salamu za mwaka mpya, naomba nitamke tena kuwatakieni heri nyingi na baraka tele za Mwenyezi Mungu kwa mwaka mpya wa 2023. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. God is good and all the time. Tumshangilie Mungu kwa makofi.
Mazingira ni uhai. Basi katika mwaka mpya huu tujitahidi pia kuweka usafi wa roho na mwili kule familia, katika mazingira mitaa, hata parokiani. Matangazo muhimu matatu. Kwanza, baada ya shukrani hizo za hotuba na kushukuru pia baba mwenyekiti wa halmashauri ya parokia Ephraim Mtuya kwa uongozi wako bora. Makofi matatu kwake. Wanakwaya tunaoshukuru, mlivyovaa ndio mlivyoimba. Na mpiga kinanda, mpiga goma, kayamba, wote mmefanya vizuri. Makofi matatu. Haya, matangazo matatu sijamaliza ya kwanza. Sasa leo misa zitakuwa tatu: saa 12:30, saa 2:30 na saa 4:30. Misa ya watoto hatujafuta ipo. Kwa hiyo basi tangazo la kwanza. Tangazo la pili, ratiba mpya ya misa. Ratiba mpya ya misa tutaanza kwa mwaka huu tarehe 8. Tarehe 8 maana Dominika ijayo. Misa ya kwanza saa 11:30. Hii misa imewekwa wale ambao bado wanaenda kazini siku ya Dominika. Tumsifu Yesu Kristo. Mkajazana hapa mkajifanya mnasafiri na mnaenda kama madaktari waaguzi, tunafuta hiyo. Imewekwa misa kwa ajili ili waweze kusali misa ya Dominika, wasikwepe misa ya kwanza. Misa ya pili ni saa 12:30. Misa ya tatu saa 2:30. Misa ya nne ni saa 10 jioni kwa watoto. Baba Askofu, tumeanza utaratibu mpya huu. Misa ya watoto imewekwa jioni saa 10 na saa 8 wanaanza Sunday school kule katika jumuiya. Sunday school, na walezi wote watawaleta watoto hapa. Hayo tunatekeleza baada ya kuona Kibamba na sehemu nyingine mwitiko ni mkubwa, na watoto ili wasipotee wanaletwa hapa na walezi kutoka jumuiya na kanda, na tutaanza utaratibu huu. Tutakuwa na misa 4 kuanzia Dominika ijayo. Kuhusu tangazo nyingine, tarehe 4 mwezi huu wa kwanza saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi baba paroko msaidizi atakutana na wanafunzi wanaojiandaa kuingia kidato cha kwanza hadi waliohitimu kidato cha 4, watoto wa wanafunzi wa sekondari. Atatoa semina kwa ajili yao. Bahasha za zaka mpaka tarehe 8 Dominika ijayo tutaendelea kupokea bahasha za zaka au kadi za zaka ya mwaka uliopita. Kuanzia tarehe 15 tutaanza kupokea bahasha au kadi za zaka za mwaka huu. Basi hayo ndio matangazo yalikuwa muhimu. Sasa nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu aongee nasi na baadaye atupatie baraka ya misa takatifu. Karibu.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, Paroko msaidizi, kamati tendaji, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Heri, neema na baraka tele kwa mwaka mpya 2023. Mwaka jana ukiongea Kiingereza ukitamka mwaka alikuwa Kiingereza cha kawaida, wanasemaje? Twende twende tu. Haya 2022. Wase twende twende tu. Lakini sasa mwaka huu huwezi ukatania tena. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, nawashukuru kwa zawadi na kutupokea hapa timu tuliyokuja kwa ajili ya kusali na ninyi. Asanteni sana. Nikawa nasoma bango pale, anasema ni wakati wa ujenzi, jenga imani yako, jenga familia yako. Nikasoma pale, baadaye nikajua kwamba mnataka kujenga kanisa. Kanisa ni nini jamani? Kanisa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo wakisema kanisa Katoliki liko wapi? Sasa mimi hapa. Mimi ni kanisa Katoliki. Hiyo ni ya kwanza. Lakini mimi ni kanisa Katoliki, tunakusanyika sehemu fulani. Kwa hiyo tutengeneze sehemu hiyo ambayo tunakuwa familia hii ya Mungu, tuko katika hija kumwelekea Mungu. Kwa hiyo tunakutana hapa patakatifu. Kuna tabernakulo, Yesu yupo. Kwa hiyo huyu Yesu huyu Imanueli yuko kati yetu. Kwa hiyo tunakusanyika pamoja kumwabudu Mungu huyu kama familia moja. Na tunapomwabudu si kwamba tumekusanyika kimwili hapa, yani kwamba miili tu imekusanyika hapa. Hata wana Yanga wanakusanyika pamoja kufanya vikao vya Yanga. Waliopiga makofi nadhani Yanga. Wana Simba vile vile. Lakini wanakusanyika kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya Yanga. Sasa tukusanyike kwa ajili hiyo. Ndio maana mkusanyiko wetu unaanza ndani. Ndani yetu, yani mioyo yetu inamtafakari Mungu, yani inakutana kwa Mungu ndani mwetu. Kwa hiyo muonekano wa nje huu ni matokeo ya kilichopo ndani. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba familia hii inayokusanyika kumwabudu Mungu mahali hapa ni ile familia ambayo iko kwa Mungu kutoka moyoni. Na kwa sababu hiyo mnapoanza ujenzi huu mnahitaji kutambua kwamba sadaka ni muhimu. Na sadaka ni kujitoa, sio tena kwamba sadaka ya kujitoa bila kujimaliza, si ya kujimaliza. Ni sadaka ambayo inajali, ni sadaka ambayo inaangalia kanisa lake na kulipenda. Ninyi mnalipenda kanisa lenu, parokia yenu, na kwa sababu hiyo mnataka mjenge kanisa zuri. Hapa nasema wengine wako nje huko hivi, sijui kama wananiona huko. Kuna screen tu wanaona. Lakini screen wanaona, lakini sasa inabidi wote tuwe pamoja hivi. Na ndio maana mnataka kujenga kanisa hilo ambalo wote mnakusanyika hivi. Na kwa sababu hiyo mnahitaji sadaka. Ili mjue kwamba kuna sadaka jamani, na waalika mwende mwatembelee wa Mavurunza pale. Wameezeka kanisa lao wale. Kabla sijawa askofu nilikuwa pale. Nilikuwa nimeanza tayari kwa ajili ya kupaua. Kweli kunahitaji sadaka. Na kwa sababu hiyo mjizatiti, mjenge kanisa lenu nzuri ambalo mtamwabudu Mungu vizuri. Kwa hiyo ndo mwaka huu mnaoanza. Kwa hiyo mwanze vizuri. Nafurahi vile vile parokia yenu inabahatika. Ina mama Wawata jimbo. Nimemwona hapa anacheza, anakuja mbele kuleta vipaji. Kwa hiyo lazima mjue kwamba kuna kitu chema hapa Theresia wa mtoto Yesu. Na si hivyo tu, kuna wengine wako hapa wakina Ngugo niliwaona zamani sana wako hapa.
Charismatic. Na hiyo ni neema. Sio kafikiri kwamba angekuwa hajashikilia ukatoliki wake tungekuwa tunamsikia ameanzisha kanisa lake huko Bwana Ngugo, lakini ni Mkatoliki imara na anajua Charismatic Katoliki. Kwa ndio hivyo. Kuna wengine wako TV Tumaini hapa, sijui kama yupo hapa jamaa huyo au ndiye amesafiri huyo. Wote hawa. Kwa hiyo mmemsema kijana wenu huyo tunaye kule. Kwa hiyo parokia yenu ni muhimu. Kwa hiyo mnapoanza mwaka huu, mnapoanza ujenzi, anza kwa bidii yote, kwa moyo wote. Hawa mababa hawa wanawahamasisha, lakini mnajenga ni kanisa lenu, unajua Mlikuwa na Padri Sunil yuko shahama. Sasa mko na paroko huyu hapa na paroko msaidizi. Kesho nani anajua anaweza kahama. Kwa hiyo utaona kwamba ninyi mnabaki hapa hapa. Kwa hiyo ni kanisa lenu. Kwa hiyo hawa wanapofika hapa wanajisikia nyumbani, na ninyi ni watoto wa wazazi wao, na kwa upande mwingine ninyi ni watoto wao. Ni baba zenu hao kiroho, lakini ni watoto wenu. Mhakikisha wana afya njema. Naona wana afya njema. Ndio maana ukimwona baba paroko paka na sweti wakati wote, unajua kwamba afya njema. Ukiangalia paroko msaidizi hivyo. Kwa hiyo ongereni kwa kazi nzuri. Pamoja na kusweti kote huku kutoka jasho, sijasikia anasema na BP. Mngekuwa mnamtesa angekuwa na BP kila mara. Oh, yani nina matangazo matatu. Sasa matangazo matatu. Nini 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 nini. Naanzisha tena ratiba nyingine na misa 4 ili muhudumiwe vizuri. Ni furaha kubwa. Hongereni sana. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na mwaka mwema. Nadhani tutakapokuja tena tutakuta mambo mazuri zaidi. Tutasali kwenye kanisa lingine. Si ndio hivyo jamani? Kama nilivyowaambia, mna kanisa la kuabudia zuri sana. Litumieni baada ya kwenda kukanyaga mafuta. Kaa na Yesu hapo. Ongea naye. Mwambie shida zako. Lia naye pale. Ishi naye pale. Ukitaka unaweza kaja asubuhi mpaka jioni ukakaa naye mule. Lakini kukanyaga mafuta hakutakusaidia. Miguu yako itapasuka tu. Kama utakuwa na magaga, magaga ataendelea kuwa magaga. Kama miguu itauma, itauma zaidi. Kwa hiyo naomba muone Yesu. Kinachotakiwa hapa ni imani. Sio tena mambo ya juu juu tu, imani. Kwa hiyo mwendee pale. Hii kanisa ni alama yenu nyie katika imani yenu. Kama wanakuja wawili tu, watatu tu, sio vizuri. Kwa sababu hapa nimetaja Yanga na Simba. Kama Yanga na Simba wanacheza, mnarundamana huko wetu. Je, katika kuabudu mnakuwa wangapi? Mjiulize katika imani yetu hii. Na tunaongea moja kwa moja kwa sababu tunaona jinsi mambo yanavyokwenda, jinsi watu wetu wanavyoteseka, jinsi watu wetu wanavyoibiwa. Na ndio maana tunaongea moja kwa moja. Sio kama tunashambulia watu, Tunataka tujenge imani yetu Katoliki, na Wakatoliki wajitambue, waishi imani yao, waipende imani yao, wailinde imani yao, wafurahi kwao, wajisikie nyumbani. Sio kwenda kuhemea kila mara, kuhemea na kuleta viswali vya ajabu humu, Bikira Maria sijui msalaba si nini nini, hivyo mmehemea huko. Acha kuhemea jamani, jisikie nyumbani. Na kama wewe upo nyumbani kwako, jisikie nyumbani, inatia huruma sana. Tuipende kanisa Katoliki. Tunasema kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na leo tunamwombea Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, amefariki leo saa 3 Dakika 30 ni jana. Ni jana. Kumbe tuko siku nyingine, samahani. Amefariki jana saa 3 na dakika 34 pale Vatican. Tunamuombea, na yule baba amefanya mengi kulinda imani yetu na yote hiyo, kutuimarisha, kutufundisha kiimani. Na kwa sababu hiyo tunaona muunganiko, hakuna watu wengine walio kama Katoliki. Kweli kama wao wanatangatanga pengine ni kwa sababu kwa hapa. Lakini ukitaka kuangalia kanisa Katoliki liko imara. Na ndio maana hata siku moja utaona wanaanza kuwafukuza, si mnaenda mnaende tu mkaangalia mazingaombwe yenu, alafu mkimaliza mtarudi tu baada ya mazingaombwe hayo. Kama wewe unajua kuombea watu wapone, uende Muhimbili. Watu wanateseka Muhimbili pale. Watu wanateseka sijui Amana. Watu wanateseka Mwananyamala. Uende pale sasa uombee wote wapone. Ndio tutasema kwamba huyu jamaa ana kipawa. Hao kutengeneza hao kuja nao humo. Tunadanganyana. Kama wewe unafufua wafu, fufua wazazi wako waliokufa wote. Wawe wazima hapa. Haya mambo ya kusema kwamba mimi sijui nafufua, tusidanganyane. Na kwa sababu hiyo tuangalie hayo, tusiende ende kwa ajili ya mazingaombwe hayo. Kama nilivyosema, watu wanateseka Muhimbili, mahospitalini na wote humo. Kulikuwa na corona hapa, watu wanakufa. Hakuna aliyesema nasimama kwenda kuombea corona. Kila mtu alikuwa anaogopa, anaingia uvunguni. Anajificha uvunguni huko. Lakini corona imeisha sasa, tumetokea. Mimi kuhani, mimi si nani. Jamani, jamani. Angalia hayo. Soma maandiko matakatifu. Fuata mafundisho ya kanisa Katoliki, soma Mtaguso wa Pili wa Vatikano, soma makala matakatifu, tajirisha roho yako na utauona uzima wa milele. Kama ni swala la kufa, tutakufa wote. Tutakufa. Ndio maana kama wewe unafikiri uwezo kufa, basi nenda makaburini ukaone makaburi yale, uone kwamba ni watu wao na walikufa, na mimi niko njiani. Ndio maana nasema tuko katika hija kuelekea kwa Mungu. Na ndio maana nasema Baba yetu uliye mbinguni. Nawatakia kila la heri. Nisije kashangaa mwezi tayari saa 8 tayari hapa. Nawatakia yote mema, tumsifu Yesu Kristo. Sasa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, wamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na wakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi katakatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu katika kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.